Tumezungumza sana sisi kuhusiana
Mate yanawatoka.
Fedha zinazoenda kwenye halmashauri, miradi ya halmashauri.
na namna halmashauri, na anachokizungumza rais ni kweli. Seki, mimi nishawahi kuingia kwenye mgogoro na baadhi ya wakuu wa idara baada ya kuonekana wamebadilisha matumizi baadhi ya fedha. Sawa, wamebadilisha matumizi baadhi ya fedha na kuzipeleka katika miradi mingine. Au sio bana?
Mingine.
Kitu ambacho hii miradi ambayo ilikuwa imetengewa fedha inakufa. Sio kama unanielewa vizuri.
Shakuelewa.
Na kuna watu wengine wanatengeneza barabara hewa. Yaani kuna barabara ipo na ishafanywa na BOQ na kila kitu, feasibility study, kila kitu, lakini hiyo barabara haipogi. Haipo.
Yani haipo kwamba haijengwi
Haijawahi kuwepo.
Yaani haipo.
ama,
Ile wao katika kinini
lakini kwenye maandishi yanakuwepo.
Lakini ipo barabara na imejengwa na iko vizuri kabisa.
kimaandishi na sura.
Sasa hilo kosa la nani?
Au sasa ndo watu wa halmashauri sasa wale ambao wana wazee wa kuchekecha. Sasa baadaye unaweza kukuta waziri nini akasanuka akaja kuja kusema mbona mimi niende nikakague hiyo barabara.
Kagua.
Hawa ni kitu.
Hii hela hasa hizi barabara za vumbi. Hasa za vumbi.
Hawa wengine wabadilisha greda tu basi.
Kuna barabara zingine zinakuwa ni kiwango cha mola labda kwa mfano, lakini unakuta wamedanganya.
Linaenda linapita linarudi. Yeah. Yes.
Labda tuambie kitu kimoja, pesa zipo, lakini pesa hizi walizopewa ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Yes.
Wakitaka pesa za rais, buku lake tu acheze chota mihela.
Chota mihela hapa kama una buku lako katika
Huku bubuguziwi huku.
Kiulaini huo.
mshahara wako, kwa mfano unapokea 700,000, tenga 40,000 yako, cheza chota mihela mara 40.
Lakini sababu yako Jamani.
Matiketi kibao,
Na
Kwa sababu
Watu wa wizara.
kwa sababu hapa tumebakiza dakika 11, tutapata mshindi wa kwanza ndani ya mgahawa
mimi nawakumbusha,
Ndio.
unavocheza zaidi ndio unajiwekea nafasi kubwa
zaidi.
Zaidi.
ya kuondoka na noti.
Zaidi.
Bado dakika 10 Adela, tutachezesha hapa chota mihela.
Hey.
Kwa hiyo bado nawasisitiza mtu yeyote ambaye ameshika simu yake sasa hivi, ana 1000 yake kwenye Tigo Pesa, ana 1000 yake kwenye M-Pesa au Airtel Money.
Yaani M-Pesa, yes.
Ingia kwenye menu kama kawaida, nenda lipa bili.
Ndio.
Ukishaenda nenda lipa bili, utaomba namba ya kampuni. Namba ya kampuni weka 003004.
Ndio.
Au sio bwana? Yani 003004.
Tatu ya namba, usiandike maandishi.
And then baada ya hapo nenda kwenye namba kumbukumbu namba, andika mihela and then weka 1000 yako kiasi, weka password, na soon tutakutangaza mshindi kupitia mgahawa.
Ndio.
Leo mgahawa tunatoa
Kwa hiyo
2,500,000.
2,500,000.
watu wa wizarani msigombane na mama.
Yes.
Msitaki kuona rangi ya mama.
Njooni mchote mihela ya Diamond huku.
Chota mihela kupitia Wasafi FM.
Menyu ya leo.